Ambapo yeye amezaliwa hakuweza kufanya miujiza mikubwa, bali kwa wagonjwa wachache. Sema amina, glory. Kuna wakati kuna mambo unayategemea makubwa mno, kuna vitu vikubwa mno pia unavitegemea, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu hata kama matokeo uliyoyategemea wewe Susan hayatakuwa kama yalivyo. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Tupungiane mkono namna hii. Jana kuna kijana wangu alinitembelea, nadhani Jumapili tutakuwa naye, akanambia, Pastor, mwaka jana nililima kwa gharama kubwa, lakini huwezi amini Pastor, sikupata kitu chochote. Lakini sikukata tamaa. Mwaka huu nikapeleka nguvu nyingine kubwa. Umenielewa eh? Na nilipopeleka ile nguvu kubwa, kilichojitokeza pale ni kwamba mwaka huu watu wengi hawakupata mavuno, lakini mimi kwenye ule ukanda nimeongoza kwa kupata mavuno mengi sana. Haleluya! Hakuna kitu kizuri kama uvuli wa uvumilivu. Leo watu wengi wamevunjika moyo, waimbaji wengi wamevunjika moyo. Umenielewa eh? Mtu mwingine anapoteza maono yake kwa sababu anaanza, anaona yeye anakata tamaa. Anaanza kitu, labda ni mama, Mungu amempa kineema tu ya kuangalia labda mazingira ya nyumba ya Mungu. Umenielewa eh? Lakini Mungu anataka wewe ndio uwe unatazama kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Umeomba, umetoka hapa mbele, mtumishi amekutamkia. Eh? Matokeo madogo yasituvunje moyo. Kwenye biashara tunazofanya, hiyo mtaji wako ni mdogo au ni mkubwa, lakini unaona faida, usivunjike moyo. Tusiwe ni watu wa kukatakata tamaa kwenye safari yetu ya wokovu, lazima kwenda mbele. Sema amina, glory. Tupigie Yesu Kristo makofi. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya! Mwambie jirani yako usijali matokeo yakiwa hafifu, iko nafasi nyingine. Haleluya! Mbinu shetani anazotumia, mbinu ambazo shetani anazotumia. Uwanja wa vita ni katika mawazo yako. Mbinu ambazo shetani anazotumia, uwanja wa vita ambao shetani anafanyia vita vyake ni kwenye mawazo ya mtu. Mbinu ambazo shetani anazitumia, uwanja mkubwa wa vita ni kwenye mawazo. Kuna kila vitabu vyote vya Injili mmeshakutana na habari Yesu alijaribiwa jangwani, si kweli? Kwa hiyo tunaona sehemu pa vita vikubwa ambapo shetani anafanya kazi ni kwenye nini? Kwenye mawazo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Uwanja ambao shetani ushawishi wa Kristo wengi ni kupitia mawazo. Haleluya. Shetani anapitia mawazo, anaharibu kabisa future ya Wakristo kupitia ngome ya mawazo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili 10:3-5. Wakorinto wa pili 3-5. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mtumishi 3-5. Kwa hiyo tunaona mbinu shetani anazotumia, uwanja wa vita ni katika mawazo yako. Ujanja mmoja wa shetani ushawishi wa Kristo kuwa vita vinahusu kuharibu. Naomba nisome hii pointi na uandike. Uwanja wa vita katika mawazo yako. Ujanja mmoja ambao shetani ushawishi wa Kristo kuwa vita vinahusu kuharibu sanamu katika maisha yetu na kukemea mapepo yatoke kwenye nafsi za watu waliopagawa. Umenielewa eh? Hiyo ndio sehemu ambapo shetani amefanya nini? Ametushika. Umenielewa eh? Tujue kwamba Mungu wetu anaishia kwenye kukemea mapepo ya watu waliopagawa. Umenielewa eh? Kukataa sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Shetani ametujengea kwenye mawazo yetu kwamba ujanja wetu ni kukemea mapepo. Umenielewa eh? Kukemea mapepo, kupigana na sanamu. Haleluya. Amecheza na mawazo yetu. Uwanja ambao shetani anautumia kwa mwanadamu ni mawazo. Soma mtu wa Mungu.
Amina. Wakorinto wa pili 10:3-5. Nayo yasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Nayo inasema hatufanyi sisi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha za vita vyetu si katika mwili,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha za Mungu jamani, zina uwezo wa kuangusha ngome. Wewe shetani amekudanganya tu, toka toka, Kumbe wewe mwenyewe ni pepo unayejikemea. Wakati ndani ya mawazo yako yaliyojaza moyo wako. Ndio maana Biblia inasema ulinde moyo wako kuliko vyote, maana hapo ndipo panapotoka chemchemi ya nini? Ya uzima. Ngome ya mawazo. Mawazo, si ndio watu wa Mungu? Haleluya. Magome imekaa kwenye mawazo. Umenielewa eh? Hapo ni vizuizi vikubwa mno na ni uwanja ambao mbinu ambazo shetani anazitumia, anacheza na mawazo yetu. Hapo ametushinda kutuonyesha kwamba sisi tu sanamu, mapepo nini, lakini kumbuka neno la Mungu lina uwezo wa kuvunja na kubomoa kila ngome ya mawazo mabaya. Sisi tunavyojiona hivi uzima au tunavyotaka kuwa ni vile tutakapokubaliana na Mungu wetu. Umenielewa eh? Haleluya. Halo. Kuna watu amini hata kanisani sasa hivi hawaji, wanaogopa ujenzi, si ndio? Lakini jana kuna mtu alinitia moyo akaniambia, mama, huwa mambo ya maendeleo yanafanywa na watu wachache, alafu wengine watakuja. Mpigie Yesu Kristo makofi. Kwa hiyo wewe usivunjike moyo, endeleza bidii, tumjengee Bwana mahali pazuri pa kuabudia. Sema amina, glory. Haleluya. Kwa hiyo tunaona adui anatutwika, tuone kwamba hii kazi ni ngumu, haiwezekani. Haleluya. Ni mzigo mkubwa. Hadi wengine wataanza kushauri au tubomoe kidogo ipungue. Yaani mawazo ya jinsi ambavyo adui anacheza. Shetani alipokwenda kuonana na Kristo alitembea kwa mawazo. Sema amina, glory. Haleluya. Alijua kabisa Yesu ameshamaliza kufunga, anasikia nini? Njaa. Umenielewa eh? Na wewe adui anapitia mawazo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Yesu ana njaa. Geuza basi jiwe liwe nini? Mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jiangushe maana imeandikwa utaagiziwa nini? Malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa anatumia njia mbalimbali. Alipeleleza mawazo. Watu wengi mawazo yetu ni mawazo maovu yaliyojaza moyo wetu ni vitu viovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni sehemu ambapo shetani hata unawezekana kawa tayari mazingira yako ya kiokovu yamelegalega. Umenielewa eh? Sasa mruhusu mzee shetani akae kwenye hiyo ngome yako. Kama utainuka tena. Tena atakwambia wewe ulishakufa siku nyingi. Anakutengenezea na picha unazikwa. Sema amina glory. Anaona na msalaba unawekwa na mtoto wako anakuja kuweka maua. Na wanaimba si mbali. Haleluya. Unaishi hivyo, unatembea hivi lakini tayari yani ulishajiua. Maana anacheza na ngome ya mawazo yako. Lakini neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani ya kanisa, tuna uwezo wa kuangusha kila ngome. Yesu akumshinda shetani kwa maneno, alimshinda maana moyo wake. Kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 119, moyoni mwangu nimeliweka neno la nani? Ili nisije nikamtenda dhambi. Moyo umejaa neno. Alo kanisa la Uzima Spiritual Ministry. Alo waumini mliopo hapa. Hayo yote yanayotawala kwenye maisha yako yanataka kuwa ni kizuizi kwenye safari yako ya wokovu. Ni lazima neno la Mungu lijibu hoja yoyote inayojitokeza kwenye mawazo yako. Umenielewa eh? Hoja yoyote ambayo inapambana na mawazo yako, neno la Mungu linabomoa. Maana itakutengenezea. Shetani alikuwa anapambana. Kwa hiyo mara nyingi kabla hatujafanya vitu kwa kuonekana, vinaanza kwanza kupitia nini? Mawazo. Haleluya. Haleluya. Hebu malizia mtumishi wa Mungu.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila
Tukiangusha kila nguvu ijiinuaye juu ya elimu ya nani?
ya Mungu.
Juu ya elimu ya Mungu. Wewe ni msomi wa kiroho. Sema amina glory. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinajiinua vya hii dunia kuharibu elimu ya nani? Ya Mungu. Wangapi mnapenda kufuatilia vitu vya duniani? Wewe wao waendelee kutajirika. Mungu ndiye akusaidiaye katika mambo yote. Haleluya. Malizia mtu wa Mungu.
Amina. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Na Biblia inasema utii wetu utakapotimilika. Sema amina. Ndipo sisi tutafanana naye. Umenielewa eh? Ndipo sisi tutafanana naye utii wetu utakapotimilika. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni kwamba kumbe neno la Mungu linapokuwepo ndani ya kanisa, ndani ya watu, tunaweza kuharibu kila fikra mbaya inayotaka kuharibu elimu ya nani? Ya Mungu. Maisha yanaweza kuharibu elimu ya Mungu iliyopo ndani mwako.
Yale unayoyapitia yanaharibu elimu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uko baba wa wababa. Sema amina glory. Uliyeniita wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba umenielewa kidogo.